Yoyote ambaye atakwenda kutafuta ushauri kwa watu ambao kwamba wenye kutoa ushauri, wenye hikma, wenye busara, wenye muongozo wa dini, salima min alfadihati, atasalimika kutokamana na fedheha, atasalimika kutokamana na aibu, atasalimika kutokamana na majanga. Lakini leo maal asafi shadid, unamkuta mwanandoa haelewani na mke wake, nyumbani hakukaliki, akiingia ni matusi, akiingia ni ngumi. Cha ajabu anakwenda kuomba ushauri kwa rafiki yake, rafiki yake huyo mke hana. Wewe unafikiria atakupa ushauri wa aina gani? Shekhe, achana naye bana, mimi sina mke miaka mingapi sasa, alhamdulillah, sinaishi, sili, silali tena, naona nimepunguza uzito, yale majukumu yameniondokea bwana. Saa zote chakula, saa zote kuulizwa mavazi, saa zote kuulizwa school fees. Hapana bwana, achana na mwanamke mshenzi kama huyo. Unaona balaa hiyo sasa? Unakwenda kumtaka ushauri mtu ambaye hana mke, wategemea kupewa ushauri wa aina gani wewe? Au wataka kuanzisha biashara mathalan, unakwenda kumtaka mtu ushauri, yeye mwenyewe maishani mwake hajawahi kufanya biashara, atakupa ushauri wa aina gani? Au wataka kuanzisha biashara ya nafaka, maana yake biashara ya chakula, wewe unaenda kutaka ushauri kwa mtu mwenye kuuza spea za magari. Hebu niambie, atakushauri kitu gani huyu? Sasa anasema huyu ya kwamba yoyote ambaye atakwenda kumshauri mtu ambaye mwenye hikma, mwenye busara, mwenye muongozo wa dini, lazima atasalimika na fedheha na aibu na matatizo ambayo yangemkumba. Waqala sallallahu alayhi wasallam, na amesema Mtume Muhammad, rehma na amani zimshukie yeye, almustasharu mu'tamanun, mwenye kushauriwa kaaminiwa. Huyu ni Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mpaka unapotoka kwenda kumuomba ushauri mtu, bila shaka umefanya nini? Umemwamini. Na wewe uliyeaminiwa ukapatwa kuombwa ushauri, unatakiwa utulize akili, unatakiwa utulize kichwa chako. Yule ambaye amekuja ameghazika, ana matatizo, jaribu kukaa naye chini, umwangalie ni mtu wa aina gani, na ushauri ambao utautoa ni kulingana na akili yake yule mtu jinsi ilivyo. Mpe ushauri ambao ni mzuri, kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alipochukua dhamana ya kwamba wewe unayeshauriwa umeaminiwa. Kwa hiyo simpoteze ndugu yako. Rawahu Abu Daud, hadithi hii kaipokea Abu Daud kwa nambari 5128. Sheikh Albani ameisahihisha fi sahihi Tirmidhi, utaipata kwa nambari 2822.